Makofi mengi ya baraka, maana anastahili. Haleluya! Yesu Kristo anastahili. Nasema tena, Yesu Kristo anastahili. Haleluya! Tunapokuwa mbele za Bwana tunajiachilia kweli kweli, tunajimimina kweli kweli, maana hatuna namna nyingine, hatuna msaada mwingine, hatuna nguvu nyingine, hatuna kimbilio lingine. Haleluya! Ila ni kwa Mungu wetu aliye hai, kwa Bwana wa mabwana anayestahili. Haleluya! Ukiona mtu anajitahidi kuwa mbele za Bwana, unajua kuna kamungu kengine kapo kwenye maisha yake kanachomwambia wewe, huku ndo utakuwa uabudie, sio huko. Ukiona mtu anapambana kuomba, anapambana kujisalimisha mbele za Bwana, anapambana kusema hata wastahili, anapambana, ujue kuna kamungu kengine kanakotawala maisha yake, kanamzuia. Lakini wewe ambaye tayari umempa Yesu maisha yako, hakuna kamuungu kengine kanachoweza kuzuia, kwa sababu tayari umeyatoa maisha yako jumla kwa Bwana Yesu. Nafikiri ingelikuwa ni wewe ungeitikia amen kubwa. Nafikiri naongea kama na mtu fulani mahali hapa. Haleluya. Yes, tunaenda kujifunza neno la Mungu. Andika tu kichwa cha somo, dhabihu za sifa. Dhabihu za sifa. Andika kichwa cha somo hapo, dhabihu za sifa. Haleluya. Dhabihu za nini? Za sifa. Leo Mungu ametupa neema kwa ajili ya kujifunza kuhusiana na dhabihu za sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe dhabihu sio pesa tu. Dhabihu sio wanyama. Dhabihu sio mali tu. Kuna kitu kinaitwa dhabihu za sifa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunapojifunza kuhusu dhabihu za sifa, nitakuelezea nini maana ya dhabihu za sifa. Andika hivi: dhabihu za sifa ni kitendo cha kumwabudu Mungu, kumshukuru na kumtukuza Mungu kupitia nyimbo, kucheza na maombi, hasa katika nyakati ngumu au za furaha. Haleluya. Dhabihu za sifa ni kitendo cha kumwabudu Mungu, kumshukuru na kumtukuza Mungu kupitia nyimbo, kucheza na maombi, hasa nyakati ngumu au za furaha. Amen. Haleluya. Umeshaandika au nirudie tena? Nirudie tena kwa mara ya mwisho sasa. Tarudia tena mara ya mwisho. Dhabihu za sifa ni kitendo cha kumwabudu, kumshukuru na kumtukuza Mungu kupitia nyimbo, kucheza na maombi, hasa nyakati ngumu au za furaha. Kwa hapa tunaona kuna nyakati mbili hapa. Zote unapaswa kuachilia dhabihu za sifa mbele za Mungu. Tumeona kuna nyakati za furaha na kuna nyakati ngumu. Zote napaswa kuachilia dhabihu za nini? Dhabihu za sifa. Haleluya. Sio kwamba nyakati za furaha tu ndio unaweza ukaachilia dhabihu za sifa. Hata nyakati ngumu unaweza kuachilia nini? Unaweza kuachilia dhabihu za sifa. Sasa tunapojifunza kuhusu dhabihu za sifa, Hii inajulikana kama tunda la midomo inayokiri jina la Bwana. Tunapojifunza kuhusu dhabihu za sifa, hii inajulikana kama tunda la midomo inayokiri jina lake au jina la Bwana. Haleluya. Amen. Ikimaanisha kutoa sifa kama sadaka ya kiroho badala ya wanyama. Badala ya nini? Badala ya wanyama au mali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukisema kwamba nitakuwa napeleka tu mali zangu alafu haujawahi pata muda wa wewe mwenyewe kuachilia hizo dhabihu za sifa, bado kuna kipengele kitakuwa hakijakamilika, bado kuna mambo yatakuwa hayako sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo vyote vinaenda pamoja. Unaachilia dhabihu za mali au dhabihu mali, pia unaachilia dhabihu za sifa, kwa maana ya tunda la midomo inayolikiri jina la Bwana. Haleluya. Unajua kwenye ile Wafilipi sura ya 2 ule mstari wa 9 mpaka wa 10. Unaweza ukasoma hapo. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 9 mpaka wa 10. Unaweza ukasoma hapo. Tuanzie hapo. Tuanzie hapo. Tuanzie hapo, tuanzie hapo, tuanzie hapo. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 9 mpaka wa 10.
Anasema Wafilipi sura ya 2 mstari wa 9 mpaka wa 10.
Aha. Yes.
Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno akamkirimia jina lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, na vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana.
Aha. Yes. Aha. Nilikuwa nataka hapo tu. Na kila ulimi ukiri. Kila ulimi ufanyeje? Ukiri ya kuwa Yesu Kristo nani? Ni Bwana. Sasa tunapozungumzia kwa habari ya kuliungama au kulikiri jina, maana yake hapa kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo nani? Ni Bwana, kwa midomo yake. Haleluya. Kwa midomo yangu, kwa midomo yako, kwamba Yesu ni Bwana, anaokoa, anaponya, anastahili, anaweza. Ndivyo ambavyo nakuwa naachilia nini? Dhabihu za nini? Za sifa. Kwa maana ya nini? Kama tunda la midomo inayolikiri jina lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikimaanisha kutoa sifa kama sadaka ya kiroho. Kumbe sifa ni sadaka ya kiroho. Sifa ni sadaka ya kiroho. Kuabudu ni sadaka ya kiroho. Kumtukuza Bwana ni sadaka ya kiroho. Kumbe unapo dance mbele za Bwana, unapoachilia sifa, unapocheza, unapopiga makofi, unapomtukuza Bwana, hiyo ni sadaka ya kiroho. Huo ni utoaji wa sadaka mbele za Bwana. Haleluya. Na ninaamini kwamba hatua hii ndio hatua ya kwanza kabla ya dhabihu mali. Kwa sababu unaweza ukatoa dhabihu mali kama moyo wako hauko sawasawa na Mungu, unafanya kazi bure. Tuko sawasawa? Kwa hiyo tukianzia kwenye hili eneo kwamba moyo wangu ukiwa vizuri na Mungu, mahusiano yangu na Mungu yakiwa vizuri, ninapoachilia hizi dhabihu za sifa, ninapomtukuza Mungu, ninapomwabudu Mungu katika roho na kweli, hata ninapoachilia dhabihu mali vinakaa sawasawa rohoni. Sema amen. Vinakaa sawasawa rohoni. Nimewahi miaka fulani iliyopita niliwahi kuonaga mtu mmoja anamwagiza mtu ampelekee sadaka kanisani, alafu yeye anaenda kirabuni. Naongea na mtu mahali hapo. Anamwagiza kwenye bahasha, nipelekee hii sadaka, lakini yeye asubuhi anaenda kirabuni kunywa pombe. Sasa uone namna huyu mtu alivyopishana na muujiza wake, alivyopishana na neema ya Mungu. Kwa sababu Mungu hahitaji kwanza materials, hahitaji kwanza hela, anataka kwanza moyo, moyo wako. Amen. Amen. Kuna mahali Yesu anasema sihitaji sadaka bali nataka nini?
Rehema kwa maana ya moyo uliotubu, moyo uliopondeka. Na kuna mahali anasema usije mikono mitupu. Sasa kipaumbele cha Mungu kwanza ni moyo wako kwanza, ule utakatifu wa moyo, yale mahusiano na Mungu. Hata ninapoachilia dhabihu zangu za mali, ninakuwa katika namna nzuri. Haleluya. Nilishangaa mno, mtu anamwagiza mtu ampelekee sadaka kanisani, alafu yeye ameenda kilabuni kunywa pombe. Ni hatari. Anafikiri kwamba Mungu unaweza ukamuonga na shilingi 10,000. Mungu unaweza ukamnunua na labda shilingi 20,000. Kumbe Mungu jambo la kwanza analohitaji, anataka kwanza mioyo yetu. Amen. Anataka kwanza mioyo yetu. Unajua kipaumbele cha Yesu kuja duniani ilikuwa ni kuja kushughulikia nafsi, kuokoa nafsi zilizopotea. Kwa hiyo anapoziokoa nafsi zilizopotea, anataka sasa ziweze kumwabudu, ziweze kuachilia dhabihu za sifa kwamba wewe ni Mwokozi wetu, wewe ni Mwokozi wetu, wewe ni Bwana wetu, wewe ni mkombozi wetu, wewe ni Alfa na Omega. Isingelikuwa ni wewe. Mungu ndicho anachotaka kwanza. Haleluya. Haleluya. Glory, glory, glory. Tuko sawa sawa watumishi wa Mungu. Kwa hiyo nimesema Mungu anataka nini? Tunda la nini? La midomo. Tunda la nini? La midomo linalokiri. Fikiria, unaweza ukashangaa kuanzia asubuhi, yaani ndani kwenye midomo yako hakuna neno linalotoka hata asante Yesu. Hakuna neno linalosema hata Baba nakushukuru. Tangia asubuhi unakuta mtu amejaa manunguniko. Mungu uko wapi? Mbona umeniacha? Nateseka. Hata lini Bwana? Mapito haya. Mungu anachotaka kwanza aone namna unavyomtukuza katika magumu, namna unavyomsifu katika magumu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu na nyakati ngumu, ukiona mtu anaweza kumtukuza Mungu kwenye nyakati ngumu, huyu mtu amethibitika sana. Unanielewa ninachosema? Nyakati za furaha hatuwezi kujua sana kama ni kweli umeambatana na Mungu kisawasawa, umeambatana na Mungu kweli kweli. Nyakati fulani za changamoto, tukikuona unaweza kudance mbele za Bwana, tukaona unaweza kusema haleluya mbele za Bwana, tukaona unaweza kumtukuza Bwana mbele za Bwana, tunasema yes, huyu mtu kweli ni kweli ni kweli. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nyakati ngumu tukakuona kwamba tangu asubuhi hatuoni hata ukisema Bwana Yesu unaweza na kushukuru na kutukuza. Alafu ukiona labda jambo fulani limetendeka, umevushwa sehemu, ndo unaanza kudance mbele za Bwana. Hapo bado. Halo. Hapo bado. Mwambie jirani yako hapo bado. Mwambie hapo bado. Mtume Paulo anasema ni nini kitakachotutenga na upendo wa Mungu? Kwa maana nyingine, ni nini kitakachotuzuia kumtukuza Mungu? Ni jambo gani likitokea litatuzuia kusema unaweza Yesu? Ni kitu gani kikitokea kitaleta vipingamizi tusiwe mbele za Bwana, tusiwe kwenye uwepo wa Mungu? Ni kitu gani? Anasema ni kitu gani kitakachotutenga na upendo wa Mungu? Mungu atusaidie kuelewa. Haleluya. Ni nyakati gani ambazo zikitokea kwenye maisha yako hatuwezi kuona hata ukipiga makofi hivi, ukimshukuru Mungu, ukimtukuza Mungu? Ni nyakati gani zikitokea ndo unarudi unakuwa online kiroho? Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna watu kuna wakati huwa wanajizima data, zima data kiroho, hayuko hewani, yuko offline. Alafu kuna mambo fulani yakitokea unaona amejirejesha tena, anapatikana kiroho. Mungu atusaidie sana. Mwambie jirani yako, dhabihu za sifa ni kitendo cha kumwabudu Mungu, kumshukuru Mungu na kumtukuza Mungu kupitia nyimbo, kucheza na maombi, hasa katika nyakati ngumu au za furaha. Amen. Maana umwambii, si umeandika hapo, mwambie, msisitizie. Bwana Yesu asifiwe. Msisitizie. Amen. Amen.
Naomba tusome Zaburi 116 mstari wa 17. Tuanze na yes, hili ni andiko letu la pili. Tulianza na Wafilipi. Zaburi 116 mstari wa 17. Twende hapo, twende hapo, twende hapo mara moja, tukimbie kimbie ili tuweze kupata kitu cha kutujenga.
Anasema Zaburi 116 mstari wa 17, nitakutolea dhabihu ya kushukuru,
Ndio. Nitakutolea dhabihu ya kushukuru
na kulitangaza jina la Bwana.
Na kulitangaza jina la Bwana. Maana yake huyu ndugu ana mfumo kwenye majira yote, atamtolea Bwana dhabihu za kushukuru na kulitangaza jina la Bwana. Haleluya. Haleluya. Muulize jirani yako, wewe huwa unatangaza nini nyakati mbalimbali? Huwa unatangazaga nini kwenye nyakati ngumu? Kwenye mapito fulani huwa unatangazaga nini? Ndio tunakuona labda wiki nzima hauongei na mtu. Tukikuuliza vipi mpendwa, anapitia majaribu. Sasa wenzako walishagundua kodi za kutembea nazo. Ni namna ya kuachilia dhabihu za shukurani mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naomba usome Waibrania pia, Waibrania 13 mstari wa 15 na wa 16. Waibrania 13 mstari wa 15 na wa 16. Aya ndakapalabasutu kupa zikelabasu rasa takapa. Jesus, Jesus, Jesus. Waibrania 13 mstari wa 15 mpaka 16.
Anasema basi kwa njia yake yeye,
Basi kwa njia yake yeye,
na tumpe Mungu dhabihu ya sifa daima,
kwa njia ya Kristo na tumpe Mungu dhabihu ya sifa Daima.
daima.
Yaani hakuna siku ambayo tutastop kumpa Bwana dhabihu ya sifa. Hakuna siku kwamba itatokea midomo yetu au vinywa vyetu vikanyamazishwa, kwamba leo ni siku fulani imetokea, hatuwezi kumshukuru Mungu, hatuwezi kudansi mbele za Bwana, hatuwezi kumshangilia Bwana kwa matendo yake makuu. Tunapaswa siku zote tumtolee Bwana dhabihu za nini? Za sifa.
Yaani tunda la midomo iliungamayo jina lake. Lakini msisahau kutenda mema na kushirikiana.
Yes.
Maana sadaka kama hizi ndizo zimpendezazo Mungu.
Maana sadaka kama hizi ndizo zinazompendeza nani? Mungu. Haleluya. Unajua hapa anatufundisha kila unapoenda mbele za Bwana kuachilia dhabihu za sifa, kuna kitu kinaitwa kupatana na watu. Tuko sawa sawa? Usije ukaenda mbele za Bwana unamtolea Bwana dhabihu za sifa alafu kuna mtu umekwazana naye, umegombana naye. Tuko sawa sawa? Yaani haupo naye vizuri. Lazima uhakikishe moyo wako hakuna mtu ambaye ananungunika kwa ajili yako. Hakuna mtu ambaye anazungumza kinyume na wewe. Hata kama wapo, lakini isiwe kwa maana ya, unajua kuna watu wengine hatujui. Yani kuna watu ambao wewe kabisa unaona kabisa sina mtu niliyemkwaza, ila wapo tu ambao yamkini wako huko wanaweza wakawa yamkini wanaongea kinyume au sasa hatuwezi kushughulika nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna yule mtu kabisa unajua kabisa huyu ulikwazana naye labda siku mbili zilizopita, hakikisha unapatana naye ili uwe na ushirika na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hata unapoenda mbele za Bwana kuachilia dhabihu zako za sifa, kuna namna fulani inakuwa ni sadaka njema sana mbele za Bwana. Amen, amen, amen. Sasa nataka tuangalie mambo muhimu kuhusu dhabihu za sifa. Nataka tuangalie mambo muhimu kuhusu dhabihu za sifa. Jambo la kwanza, asili na maana. Unajua kila kitu kina asili. Asili na maana. Andika hivyo hivyo, asili na maana. Kila kitu kina nini?
kina asili yake na maana yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kuna mtu unaweza ukamsikia anakuambia, hivi ulinielewa maana yangu? Nilipoongea na wewe ulielewa maana yangu? Maana yake anataka ujue anamaanisha nini. Sasa tunapozungumzia habari ya asili na maana, andika hapo mbele hivi: hii ni aina ya ibada inayotoka moyoni. Hii ni aina ya ibada inayotoka moyoni, ikionyesha utii na imani kwa Mungu, na si tu wakati wa raha, hata wakati wa magumu pia. Tarudia tena. Hii ni aina ya ibada inayotoka moyoni. Kumbe ibada hii ya dhabihu ya sifa inapaswa itoke wapi? Inapaswa itoke wapi? Inapaswa itoke moyoni. Haleluya. Naongea na mtu mahali hapa. Ibada hii inapaswa itoke wapi? Moyoni. Haleluya. Tupo sawa sawa? Isiyo ya nje. Unajua kuna kitu unaweza ukakifanya mbele za Mungu ukakifanyia tu mdomoni, sio moyoni. Sasa ibada hii ili iweze kupokelewa, dhabihu hii ili iweze kupokelewa mbele za Bwana, inapaswa kutokea wapi? Moyoni. Amen. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo hii ni aina ya ibada inayotoka moyoni ikionyesha utii na imani kwa Mungu, na si tu wakati wa raha. Si tu wakati wa raha. Bwana Yesu asifiwe sana. Si tu wakati wa nini? Wa raha, bali hata wakati wa changamoto. Ibada hii itakuwa ifanyike kuanzia moyoni, itokee moyoni. Unajua kule moyoni kukidhamiriwa jambo, kukinuiwa jambo, hiyo jambo linakuwa la kweli. Na pia usisahau kuna watu wana tabia ya kufanya vitu katika namna ya nje, yani kwenye midomo tu, sio moyoni. Anaweza akakwambia tuko pamoja, lakini moyoni anakwambia we utanipata wapi? Mungu atusaidie sana. Kuna aina ya watu. Ndio maana ukiona Biblia inazungumzia mambo, maana yake ina experience na wanadamu. Tuko sawa sawa? Biblia ina uzoefu na watu kwamba kuna aina ya watu wana tabia ya kumwendea Mungu kwa sababu ya changamoto fulani ili awavushe tu, lakini hawana muendelezo wa kiibada. Haleluya. Kuna watu wanaweza wakaenda mbele za Mungu kwa sababu ya kupata msaada tu wa kimwili, lakini sio kwa maana ya kudumu wakifuata jumla mbele za Bwana. Sasa ndio maana hapa tunapewa angalizo kwamba lazima ibada hii itokee moyoni, ianzie moyoni ili iweze kuleta maana mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tupo sawa sawa? Amen, amen, amen. Kuna maandiko ambayo Mungu mwenyewe anazungumzia kwa habari ya aina ya watu ambao atawatazama au atawaangalia. Ukisoma kwenye kitabu cha Isaya, Isaya 66 mstari wa pili. Isaya 66 mstari wa pili. Naomba tuende hapo. Isaya 66 mstari wa pili. Isaya sura 66 mstari wa pili. Anasemaje?
Anasema, maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana.
Aha. Aha. Yes. Asema Bwana.
Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia,
Kumbe kuna aina ya watu Mungu anawaangalia. Kuna aina ya watu Mungu anawaangalia. Ni mtu wa namna gani?
mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye asikiapo neno langu.
Mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye asikiapo neno la Bwana. Maana yake mtu mwenye moyo uliopondeka, kuna namna hata anapomwabudu Mungu, anapoachilia dhabihu za sifa mbele za Bwana, zile dhabihu za sifa zinatoka kwenye kilindi cha moyo. Haleluya. Zinakuwa katika hali ya umaanishaji. Amemaanisha. Amen. Yaani ukimwona huyu mtu mfano anasema wastahili Bwana, Wastahili kuinuliwa, yaani ni kutokea moyoni, sio kwamba anaigiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio sifa ya mchongo au maabudu ya mchongo. Naongea na mtu mahali hapo. Hivyo unajua kuna vitu mtu anaweza akaigiza. Mtu anaweza akafanyeje? Nakumbuka kuna ushuhuda fulani niliwahi kusikia miaka fulani imepita. Kuna kijana mmoja alimpenda binti wa kanisani. Sasa yule binti akamkaribisha kanisani, akamwambia, bwana, kama unataka mimi kunioa unapaswa kuokoka. Sasa huyu kijana yeye alikuwa hajaamua kuokoka, lakini akaamua kwenda kujiunga naye, akawa anahudhuria ibada. Wakianza kunena kwa lugha naye ananena. Naongea na mtu mahali hapo. Point yangu kwamba kuna mtu anaweza akaigiza hata miaka mingi kabisa. Kuna jambo anakuwa ametarget. Kwa hiyo kijana anahudhuria ibada zote, kwa ananena kwa lugha naye anaigiza. Sasa baadaye wakati anaigiza, kuna mtu mmoja alikuja akawa anamfuatilia. Huku kunena kwake kwa lugha huku. Kuna namna gani hapa? Mungu atusaidie sana. Baadaye sana ashukuriwe Mungu, na huyu binti hakujirahisisha. Kila akimwambia bwana, tayari nimeshahudhuria ni mwezi sasa, miezi miwili, anambia wewe endelea tu, bado unahitaji uimarike. Unajua mtu anayeigiza baadaye anakata tamaa. Naongea na mtu mahali hapa. Mtu anayeigiza baadaye anafanyaje? Anakata tamaa au anajifunua. Ndio maana kwenye jambo lolote usije ukafanya haraka. Mungu atusaidie sana. Baadaye yule kijana alikuja akaumbuka bana, anasema sasa nilikuwa nafikiri nitakupata, naona mikazo ni mingi, ni ngoja niendelee na maisha yangu. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Haleluya. Kwa tunapozungumzia dhabihu za sifa ni namna ambavyo lazima ufike mahala fulani moyo wako uwe wazi mbele za Mungu. Anaposema moyo uliopondeka ni moyo uliotubu. Hakuna kitu ambacho huyu mtu amemficha Mungu. Hakuna jambo ambalo liko sirini hajamwambia Mungu. Vyote viko wazi mbele za Bwana. Amebwaga moyo wake mbele za Bwana. Praise the Lord. Hallelujah. Tunapoenda mbele za Mungu hatupaswi kuwa na vitu ambavyo bado tumeviweka sirini, kwamba hiki siko tayari kumwelezea Mungu. Kwamba Mungu nakuja kukuabudu, lakini Bwana kuna vitu, kuna vyumba fulani sijakubali kuviweka wazi. Unapoenda mbele za Bwana, kubali kuweka wazi moyo wako. Pondeka mbele za Bwana. Hata unapoachilia hizo dhabihu za sifa, Mungu anaona kabisa, yes, huyu mtu moyo wake ameuachilia kwangu. Amen. Hallelujah. Kwa hiyo tumeona kwenye hii Isaya kuna aina ya watu Mungu anawaangalia. Kuna aina ya mioyo Mungu anafanyaje? Anaiangalia, anaitazama. Na hiyo ni aina ya mioyo iliyopondeka mbele za Bwana, iliyonyenyekea. Hata unaposema wastahili Yesu, Mungu anapotazama moyo wako anaona ni moyo kabisa uliopondeka, yani hamna makando kando, hamna figisu figisu moyoni. Ni mtu wa kunyosha vitu, ni mtu ambaye hana mambo mengi, amenyoka mbele za Bwana. Haleluya! Yaani hana dhambi yoyote moyoni mwake. Hakuna kitu ambacho bado amekisahau duniani kwamba amekukumbuka bado anakimalizia malizia. Unajua kuna watu wana tabia fulani ya kuambia bado kuna vitu bwana nitapona taratibu taratibu, nitaacha taratibu taratibu. Yaani bado moyo wake huko huko kwa Mungu unatamani, na bado pia huko gizani kuna vitu bado amefanyaje? Unakumbuka wana wa Israeli wakati wametolewa kule Misri, wamefika mahala bado wanakumbuka habari za Misri, bado wanakumbuka mambo ya Misri. Alafu wakati huo huo Mungu naye amewaahidi kuwapeleka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa yale mambo ambayo walikuwa wakiyakumbuka ya Misri yalikuwa yanaleta changamoto namna ya kukaa upande mmoja, yaliwagharimu kwenye namna ya kukaa upande mmoja. Manake Mungu anataka ukae upande wake tu, moyo wako uwe upande wake tu.
Fikra zako zimwaze yeye tu, mtazamo wako uwe mbele zake tu. Haleluya! Focus yako iwe mbele za Bwana. Hata unapoachilia dhabihu za sifa mbele zake, kuna namna fulani utaona Mungu anafurahia. Zaburi 51:17. Zaburi 51:17. Tunaangalia hapa namna ya asili na maana. Tumeona kwamba hii ni aina ya ibada inayotoka moyoni, ikionyesha utii na imani kwa Mungu. Ikionyesha utii na imani kwa Mungu. Zaburi 51 mstari wa 17. Naomba tuende hapo haraka haraka.
Anasema dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika.
Dhabihu za Mungu ni roho iliyofanyaje?
Iliyovunjika.
Ni roho iliyovunjika. Ndio dhabihu za nani? Sio roho iliyokakamaa. Ni roho iliyovunjika mbele za Bwana. Moyo ulionyenyekea mbele za Bwana. Mtu ambaye yuko tayari kumsikia Mungu, mtu ambaye yuko tayari kufuata njia za Mungu. Hata anapoenda mbele za Bwana kuachilia dhabihu za sifa, Mungu anapokea hiyo ibada. Haleluya. Haleluya. Sasa anaposema roho iliyovunjika anamaanisha nini? Roho iliyo tayari kusikia kutoka kwa Mungu. Roho iliyo tayari kusikia kutoka kwa Mungu. Hiyo ndio roho iliyofanyaje? Iliyovunjika. Roho iliyo tayari kumsikia Mungu, roho iliyo tayari kufuata mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua, mtu ambaye anafuata mapenzi ya Mungu, hata atakachokuwa anakifanya mbele za Mungu kitaendana na Mungu. Tuko sawa sawa? Roho iliyopondeka kwa ajili ya kufuata mapenzi ya Mungu, hata namna ya huyu mtu kwenda mbele za Mungu, anatoa hizo dhabihu za sifa kwa sababu zinakuwa na maana, kwa sababu ya huyu mtu yuko connected na Roho Mtakatifu. Kumbuka kazi ya Roho Mtakatifu ni kumfunua Kristo kwenye maisha yetu. Sasa ili Kristo aweze kufunuliwa kwenye maisha yetu, lazima roho zetu ziwe connected na Roho Mtakatifu. Haleluya. Yesu anamwambia mwanamke Msamaria kwenye ile Yohana sura 4 kuanzia ule mstari wa kwanza na kuendelea, ule mstari wa 23 na 24, pale Yesu anazungumzia kwa habari ya kwamba anamwambia yule mwanamke kwamba Baba anatafuta mtu anayeweza kumwabudu katika roho na kweli. Sasa unawezaje kumwabudu Mungu katika roho na kweli kama hauna roho wa kweli? Manake lazima roho yangu na Roho Mtakatifu viwe na muunganiko. Alafu Roho Mtakatifu amfunue Kristo ndani yangu. Roho Mtakatifu afunue yale anasema uyafunue hata mafumbo ya Mungu. Yaani anifundishe namna ya kwenda mbele za Baba, anifundishe namna ya kumwabudu Mungu, amfunue Kristo, afunue tabia za Kristo mbele za Baba yangu. Haleluya. Hapo ndipo napoweza kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sisikia amina yako. Naona kama haujaja ibadani. Upo kweli hapa? Haleluya. Tuko sawa sawa. Nasema hivi, Roho Mtakatifu anapokuwa na muunganiko na roho ya mtu, huyo mtu anaweza kufanya mambo ya Mungu katika namna ya usahihi. Kwa sababu unajua kazi ya Roho Mtakatifu ndani yetu ni kumfunua Kristo. Amen. Ni kugeuza zile tabia za kidunia zinaondolewa na kuachilia tabia za uungu. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo hata namna nitakavyoenda mbele za Bwana kumtolea ibada yangu, nitakuwa naiachilia ibada ya kiungu kwa sababu tabia za kidunia zimeondolewa. Ndiposa anasema mgeuzwe, mfanywe upya nia. Anayeshughulikia swala la kugeuza ni Roho Mtakatifu. Ndio maana kwenye eneo la tabia, Roho Mtakatifu akiruhusiwa ndani ya mtu, akipewa nafasi ndani ya mtu, anashughulikiaga eneo la tabia. Amen. Tuko sawa sawa? Roho Mtakatifu ni nguli wa kushughulikia tabia ndani ya wana wa Mungu. Na kadiri ambavyo unajua Siku kwa siku mtu anapokuwa anajazwa na Roho Mtakatifu, zile tabia za uungu, tabia za Kristo, ndivyo ambavyo huyu mtu anakuwa na uungu ndani yake. Kwa hiyo hata anapomtolea Mungu zile dhabihu za sifa, haziwi za kawaida, kwa sababu hazitolewi kwenye moyo ulioharibika, zinatolewa kwenye moyo ulio safi, kutokana na namna ambavyo tayari huyu mtu kuna mgeuko wa kimungu umetokea ndani yake kupitia Roho Mtakatifu. Praise the Lord. Sasa hapo tumeona anasema dhabihu za Mungu ni roho iliyofanyaje? Ni roho iliyopondeka. Sasa nimekuelezea roho iliyopondeka maana yake nini? Maana yake ni mtu ambaye amekubali kuwa na muunganiko na Roho wa Mungu. Amekubali kufuata maelekezo ya Mungu. Na ili uweze kufuata maelekezo ya Mungu, utayafuata maelekezo ya Mungu kupitia Roho Mtakatifu, unapokuwa na muunganiko na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Naomba leo uwe shujaa kwenye kuandika. Usikae tu kafikiri nitakuwa nakutajia point. Andika point namba 2. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka ujifunze pia, kuna maeneo utaenda hautasikia andika point namba 3. Sasa utatoka hivyo haujala. Amen. Naongea na mtu sasa. Hujaendaga kuna familia wanakula haraka haraka. Wewe umeshazoea kula mara usikilizie. Ya kuangalia sahani nyeupe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Shatala basa. Zaburi 34 mstari wa 18, hebu soma. Zaburi 34 mstari wa 18. Oria masanto ria bakapa shantala basota la bagadushka raso talabasakata. Zaburi 34 mstari wa 18. Soma hapo mtumishi wa Bwana.
Anasema Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo, na waliopondeka roho huwaokoa.
Yes. Yes. Bwana yu karibu nao waliovunjika nini? Moyo, maana yake waliotubu. Amen. Bwana yu karibu nao waliotubu na waliopondeka roho, kwa maana wako tayari kuongozwa kwenye mapenzi ya Mungu. Bwana yu karibu na hao watu. Amen. Hata wanapoachilia dhabihu zao za sifa mbele za Mungu, kwa sababu ya ukaribu wa Mungu, Mungu anazipokeza dhabihu za sifa. Tuko sawa sawa wana wa Mungu? Amen. Haya, tuone namba mbili. Namba mbili. Aina ya sifa. Kwenye yale mambo muhimu, aina ya sifa. Kwenye yale mambo muhimu kuhusu dhabihu za sifa. Namba 2, aina ya sifa. Aina ya sifa. Andika hivi. Inahusisha kuimba nyimbo za sifa, kucheza, kushukuru na kutamka ukuu wa Mungu. Aina ya sifa zinazo, yani ili iwe dhabihu za sifa, kuna aina ya sifa zinazohitajika hapo. Inahusisha kuimba nyimbo za sifa, kucheza, kushukuru na kutamka ukuu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaposema namtolea Bwana dhabihu za sifa alafu umekunja mikono. Namtolea Bwana dhabihu za sifa umekaa kimya hata usemi unaweza. Namtolea Bwana dhabihu za sifa umekaa tu sehemu fulani hivi, yani hata ujitingishi wala uchezi. Maana yake bado hizo dhabihu za sifa zinakuwa na nini? Na mapungufu. Sasa kwa mkutadha wa pale tulisema kwamba dhabihu za sifa zinalenga pia hata kwenye nyakati ngumu. Unajua nyakati ngumu au kwenye changamoto fulani huwa ni kama kuna kakitu kanatangulia mbele, kana kuonyesha namna ambavyo umehuzunishwa, namna ambavyo umepitia. Unaweza ukashangaa hata huwezi sema Bwana nakushukuru, Bwana unastahili, Bwana unaweza. Shangaa umekaa kimya. Sasa hapa anatufundisha kwamba lazima tufike mahala fulani uweze kwenye hizi dhabihu za sifa lazima uweze kuimba nyimbo za nini? Za sifa, kucheza, kushukuru. Na unaposhukuru si kana kwamba mambo ya mkini yamekaa Kwa namna ya kimwili kwamba yamekaa sawa sawa. Ndio maana inahusisha sana imani na utii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama neno la Mungu likisema mshukuruni Bwana, shukuruni kwa kila jambo, maana yake fanya hivyo, tii na ushukuru kwa imani. Haleluya. Narudia, neno la Mungu ukiona mahali fulani linasema mshukuruni Bwana kwa kila jambo, maana yake kubali, tii hilo neno, shukuru, tii, shukuru kwa imani. Sio ukianza kusema ninawezaje kushukuru na wakati nimepitia haya. Shukuru. Katika namna ya kushukuru kuna namna Mungu anafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna namna Mungu anafanya. Praise the Lord. Naomba usome Kutoka 15 mstari wa 20 mpaka 21. Kutoka 15 mstari wa 20 mpaka 21. Shakatalabasatalabu shantalama. Thank you Lord, thank you Jesus, thank you Holy Spirit. Rasotakapala sofeli nyata kapala sovila kaparuska zekela bahanto leza malush. Kutoka 15 mstari wa 20 mpaka 21.
Anasema na Miriam nabii mke ndugu yake Haruni akatoa tari mkononi mwake, wanawake wakatoka wote wakaenda nyuma yake, wenye matari na kucheza.
Yes. Wenye matari na kufanyaje?
Na kucheza.
Na kucheza.
Miriam akawaitikia,
Miriam akawaitikia,
mwimbieni Bwana kwa maana ametukuka sana.
Mwimbieni Bwana kwa maana ametukuka sana.
Farasi na mpanda farasi amewatupa baharini.
Haleluya. Mwimbieni Bwana kwa maana ametukuka sana. Kwa namna yoyote ambayo wewe unaiona, bado Bwana ametukuka sana. Kwa mazingira yoyote ambayo wewe umekutana nayo, bado Bwana ametukuka sana. Katika kila aina ya changamoto ambazo uliwahi pitia na utakazozipitia, bado Bwana ametukuka sana. Unajua nikisema changamoto ni mambo mapya ambayo hujawahi kuya experience kwenye maisha. Ndio yanaitwa nini? Changamoto. Na ashukuriwe Mungu kwa sababu wewe ni mtu unayelisoma neno la Bwana na unakuwa na kupitia hilo neno unakuwa na ufahamu na maarifa yatakusaidia kuvuka kwenye changamoto hizo. Lakini pointi yangu kubwa, bado Bwana ametukuka sana. Haleluya. Haleluya. Wangapi wanaelewa haya mambo sasa kuhusiana na dhabihu za sifa? Bwana Yesu asifiwe. Mwana wa Mungu, ukikosa hii kitu, ukikosa dhabihu za sifa, utaanza kutembea kama mti mkavu. Hautaona uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. Ndio maana watu wengi shetani aliwatengenezea system fulani ya kunungunika, ghafla wakakauka kiroho. Hata akitaka kuomba asikii nguvu yoyote kwa sababu alinungunikaga. Hivyo unajua Biblia inasema shina la uchungu ni Waibrania 12:15. Anasema shina la uchungu lisije likafanyaje? Likachipuka, watu wakaipungukia neema. Kaipungukia neema. Moja ya kupungukia neema ni kupungukiwa na uwepo wa Mungu. Mtu yoyote aliyejaa manunguniko ndani ya moyo wake, kwa sababu moyo ndo center ya kufanya maamuzi, ndo center ya Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Mithali sura ya 4 mstari wa 23 anasema linda sana moyo kuliko vyote ulindavyo, kwa maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Kumbe ndani ya moyo wako kunapaswa kutoka chemichemi za uzima. Lakini pakitokea manunguniko, pakitokea uchungu, chemichemi za uzima zinafanyeje? Zinakata. Kinachoanza kutoka hapo kinatoka nini? Uchungu. Alafu ghafla mtu unaona siku kwa siku anakaukiwa. Utukufu unaondoka. Ile neema inapungua. Unaanza kumuuliza, vipi siku hizi haujipaki mafuta? Mafuta ni yale yale, lakini kilichoondoka hapo ni utukufu wa Mungu kwa sababu ya uchungu. Naongea na mtu. Halo. Ndio maana kuna aina ya watu unaweza kawa hawajipaki mafuta ya gharama sana, ya kawaida tu, lakini kwa sababu ni watu ambao walishagundua siri ya kuachilia dhabihu za sifa, utaona sura zao zinang'aa hivi.
Wamependeza mno, wanatembea kwenye wingu la Bwana. Kwa nini? Kwa sababu ya dhabihu za sifa. Mioyo yao muda wote ina flow. Yaani kuna namna inatoa chemi chemi. Yaani unajua kisima chochote ambacho kimechafuliwa huwa kinaanza kutoa nini? Maji machafu, kwa sababu kimefanyaje? Lakini kisima kikisafishwa, maji yake yanakuwa ni maji masafi kwa sababu kimesafishwa. Ndivyo ilivyo hata moyo. Moyo ambao muda wote unaweza ukapata muda wa kumwadhimisha Bwana, kumtukuza Bwana, kumsifu Mungu. Umejibwaga mbele za Bwana, unashangaa siku kwa siku unanawiri, siku kwa siku unatembea kwenye uwepo wa Mungu, siku kwa siku unatembea kwenye uchungu, kwenye furaha na ushindi. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu utakuja kugundua watu wengi ambao mfano mtu unakuta pressure, magonjwa ya moyo mengi yanatokana na nini? Na uchungu. Mtu amejaza vitu, amejaza watu. Yaani waliomkosea mwaka juzi wamo, waliomkwaza mwaka 2024, 23 wamo, hajawahi kuwaachilia. Halo? Alafu huyu mtu anakuambia, yani nampenda sana Yesu, na bado ndani yake amejaa uchungu. Sasa utashangaa siku kwa siku anaanza, na unashangaa mara ameanza kupinda mdomo. Kinachompindisha mdomo ni ile hali ya ndani. Naongea na mtu mahali hapa. Halo? Halo? Mwana mdomo wako kama unaenda upande, ndani amejaza vitu. Mwanadamu hakuumbiwa kubeba mizigo. Ndio maana Yesu anasema njooni kwangu msumbukao na wenye kulemewa na nini? Na mizigo niwapumzishe. Mwambie jirani yako haujaumbiwa kubeba mizigo moyoni mwako. Wewe umeumbiwa kubeba uwepo wa Mungu. Maana umwambie kwa sauti. Yaani ndio shida ya walokole wengi sasa. Ukimwambia kitu yeye anafanya ndivyo sivyo. Mwambie tena umeumbiwa kubeba uwepo wa Mungu. Au ni mama mkwe huyu? Unamuogopa. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie tena umeumbiwa kubeba uwepo wa Mungu. Sio kuwabeba watu moyoni. Sio kubeba uchungu. Naongea na mtu mahali hapa sasa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumeona hawa kina Miriam wana wa Israeli waliweza kupata muda wa kusifu, kudance mbele za Bwana, cheza mbele za Bwana. Na kuna maneno waliokuwa wanayatamka, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Haleluya. Tupo sawa sawa. Mwambie jirani yako, jitahidi uwe na nyimbo ndani yako za Roho Mtakatifu. Kama unajua, moja wa watu ambao maisha yao yanakuwaga ni ya baraka sana ni watu ambao unashangaa ameamka asubuhi anaimba nyimbo za kumsifu Mungu, za kumtukuza Mungu. Huwezi kuona huyo mtu ana uchungu moyoni. Ila mtu ambaye ameamkia, yani kuna vitu tayari vimeshamkwaza tangia alipokuwa amelala. Yaani ndotoni kule amekwazwa na maisha. Hey. Anaamka hana muda hata wa kusema Bwana asante, unaweza, wastahili. Huyo mtu maisha yake atakuwa ni magumu sana, kwa sababu ndani amejaa manunguniko, ndani amejaa uchungu. Naongea na mtu sasa. Okay, tuende point nyingine ya tatu. Kuna kitu kinaitwa wakati wa kutoa, wakati wa kutoa hizo sifa au dhabihu za sifa. Wakati wa kutoa hizo dhabihu za sifa. Je, ni wakati gani wa kutoa dhabihu za sifa? Je, kuna wakati fulani labda specific kwa ajili ya kutoa dhabihu za sifa? Bwana Yesu asifiwe sana. Je, ni wakati tu tunapokusanyika hapa kanisani kwenye hili jengo, ukumbi wa kuabudia hapa, ndio tutatoa dhabihu za sifa? Okay, andika hivi. Inatakiwa kutolewa wakati wote. Dhabihu za sifa inapaswa kutolewa wakati wote, iwe nyakati za shida au raha. Dhabihu za sifa zinapaswa kutolewa nyakati zote. Amen. Tuko sawa sawa?
Iwe nyakati za shida au raha, kama njia ya kuonyesha imani kwamba Mungu ni mwema. Kama njia ya kuonyesha nini? Imani kwamba Mungu ni mwema. Haleluya. Na kiukweli wema wa Mungu haujawahi kupungua nyakati zote. Hivi unajua kwenye ile Maombolezo sura ya 3 mstari wa 22 anasema ni huruma za Mungu kwamba hatuangamii. Ni mpya. Rehema zake ni mpya kila itwapo leo. Kwa hiyo wema wa Mungu haujawahi kukoma. Rehema za Mungu hazijawahi kukoma. Huruma za Mungu hazijawahi kukoma. Majira yote utakayopitia, nyakati zote utakazopitia, kumbuka kuachilia dhabihu za sifa mbele za Bwana. Haleluya. Haleluya. Ukiona mtu hata aitikia amen, hapo kuna shida hapo. Ni kana kwamba yuko kiroho sana au anatafakari sana kuliko hata anayehubiri. Praise the Lord. Naomba usome Zaburi 34 mstari wa kwanza. Zaburi 34 mstari wa kwanza. Shalabalabasatala. Ratabalabusata.
Anasema, Nitamuhimidi Bwana kila wakati.
yes. Unaona anachosema, nitamuhimidi Bwana kila
wakati.
Kila wakati. Kumbe nyakati zinatofautiana, nyakati hazifanani. Lakini Daudi anasema nitamuhimidi Bwana kila nyakati. Muulize jirani yako, huwa anamuhimidi Bwana kila nyakati? Au kuna nyakati ambazo hawezi kusema hata Yesu anaweza? Muulize. Muulize hapo anasemaje? Muulize, wewe unamuhimidi Bwana kila nyakati? Haleluya. Haleluya. Alafu pia hapo kuna kitu hapo nimejifunza. Anaposema kila wakati, unajua kuna nyakati za usiku, mchana, asubuhi. Kila wakati. Bwana Yesu atusaidie kuelewa. Hebu endelea kidogo hapo tuone. Kwenye hiyo Zaburi 34 mstari wa kwanza. Hebu endelea mstari wa pili.
Anasema, nitamuhimidi Bwana kila wakati, sifa zake zi kinywani mwangu daima.
Sifa zake zi kinywani mwangu daima. Sasa huyu ndugu sika na kwamba maisha yake ni mterera, anapita kwenye lami kila siku. Kumbuka huyu Daudi ndo anayekimbizwa na nani? Auawe na Sauli. Sio, unaelewa mama? Ndio huyu Daudi anayesema nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti. Lakini hapa hapa anakuambiaje? Sifa za Bwana zi daima kinywani mwake. Yaani hakunaga siku ambayo unaweza ukamkuta Daudi hawezi kusifu. Hakuna wakati ambao unaweza ukamfanya Daudi asiseme Bwana unastahili, rehema zako ni nyingi mno, huruma zako hazikomi. Haleluya. Hakuna huo wakati ambao utamkuta Daudi kwamba leo ameshika tamaa, anahuzunika, hawezi kwenda mbele za Bwana kumtukuza Bwana. Hawezi kwamba leo Daudi hawezi kuwa mbele za Bwana, kuna mtu amemkwaza. Praise the Lord. Haleluya. Kama hujafikia hicho kiwango cha huyu ndugu, bado unajitafuta. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo unajua hata ikitokea mtu amekukwaza inabidi ulipokee kwa shukurani, alafu bado ndani kule kusijeruhike. Kuna watu wana tabia bado wako kwenye viwango, mtu akikwazwa labda akakwazika, yani inaweza ikachukua hata siku tatu, moyo umeshaharibika, moyo umechafuka. Yaani hawezi kuomba tena, hawezi hata kuimba tena, hawezi kumtukuza Bwana tena. Sasa nitakuwa ifike kiwango ambacho hata ukikutana na makwazo bado kuwe na ngao inayoweza kuzuia usijeruhike kwenye madhabahu ya sifa, madhabahu ya kuabudu, madhabahu ya kumtukuza Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Na ili uweze kufikia hicho kiwango lazima uwe ni mtu unayesamehe haraka, mtu unayeachilia. Nje na hapo sawa. Utakuwa ni mtu siku mbili una raha, una furaha, unamtukuza Bwana, siku mbili zingine wamekutengenezea namna. Yaani siku mbili za, kuna mwimbaji fulani aliwahi kuimba akasema siku sita sio za nini, alafu siku aliimbaga wimbo uko wapi Mungu, Mungu wangu. Siku sita za nini? Siku moja si ndio ya furaha, hizi siku sita zote ni za nini? Za uchungu, za huzuni. Mwambie jirani yako, toka kwenye hilo bonde kwa jina la Yesu Kristo. Anza kuwa na moyo wa msamaha. Ndio maana utakuta watu wengi ambao utakuta anatembea muda wote yuko kwenye, yani muda wote ni mtu wa uwepo wa Mungu. Ni watu ambao kwenye eneo la msamaha walishashinda. Ni watu ambao eneo la kuachilia walishafanyaje? Walishashinda. Mtu ambaye hajashinda kwenye eneo la msamaha, kiukweli mara kadhaa utaona moyo wake una hali fulani anapambana kwa sababu ya namna ya uchungu, kwa sababu ya namna ya huzuni, kwa sababu ya namna ya makwazo. Mungu atusaidie sana. Sasa fikiria kama utakuwa ni mtu wa kukwazika, je, utatoa dhabihu gani za sifa mbele za Mungu zilizokwazwa? Yaani unampa Mungu dhabihu za kukwazika. Mungu atusaidie sana. Eti itakuwaje? Yaani leo ulikuwa kwenye uwepo wa Mungu, kesho ghafla umekwazika. Sasa unawezaje kumtolea Mungu dhabihu za sifa? Na wakati jambo la kwanza Mungu anataka moyo, moyo uliopondeka, moyo ulionyenyekea. Alafu wakati huo labda wewe kuna mtu amekukwaza na umegangamana. Kwa nini anifanyie hivi? Yaani hata nijua mimi ni nani? Yaani nitapambana naye. Wakati huo nitakumtolee Bwana dhabihu za sifa. Itakuwaje hapo? Naomba msaidie huyu ndugu huko nyuma. Haleluya. Msaidie. Maana ni wakati wa mapambano. Vita ni vikali. Hello. Moja ya eneo ambalo shetani hapendagi watu waweze kucapture kitu ni eneo la neno. Shindana kwelikweli, anza kutengenezea mfumo. Mwili unaweza ukawepo hapa, ila akili zako na fahamu wako umeshaenda hata nyumbani, Ili tu usije ukapata kitu. Na kuombea neema ya Mungu kwenye ibada hii, shetani asiibe neno katika jina la Yesu. Nasema shetani hatoiba neno kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Shetani hataiba neno la Mungu kwenye moyo wako kwa jina la Yesu. Sasa na wewe jiposition, tega moyo wako upokee sasa. Amen. Haleluya. Sio unamwombea mtu alafu yuko kwenye bomba alafu bado amefunga mfuniko. Ndoo yake hajaifungua mfuniko. Amen. Unamwombea maji alafu bado amefunga mfuniko. Inabidi afungue sasa. Likifunguliwa tu anapokea. Praise the Lord. Watumishi wa Mungu, tumeona hapa kwamba wakati wa kutoa nini? Dhabihu za sifa ni wakati wote, majira yote, nyakati zote unahitaji kutoa nini? Dhabihu za sifa. Hapa ndo huwa inafikaga mahali. Mfano inaweza ikatokea labda mpendwa mmoja amemaliza siku zake za kuishi duniani. Sio hapa, yani nazungumzia tu sehemu zingine. Amen. Alafu nashangaa wapendwa wanaimba. Alafu watu ambao hawajaamini wanasema kwa hiyo wamefurahia. Hawajajua tu viwango. Viwango watu wapo viwango gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, kwa sababu kama mtu amemaliza, amevipiga vita vizuri, mwendo amefanyaje? Sasa mnalia nini? Pale ni kuachilia sifa pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Pale ni watu tu wanasifu, wanamtukuza Bwana, si wanajua hata njia zake zilikuwa, yani hajapotea. Unatimia ule msemo muweke mahala nini? Mahala pema. Sasa huyu anakuwa ameenda kweli kweli. Yaani mnashuhudia kabisa huyu ndugu kwa utakatifu, kwa nini tulie? Na sika na kwamba amekatishwa na wachawi. Imefika muda kabisa na Bwana alitushirikisha na Bwana alituambia. Maana yake ni muda wa kusifu, kumtukuza Bwana.
Kumuinua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama mtagundua amekatishwa hapo, ndo panaanza sasa kufufua. Bidi mfanyeje? Kumuita kama Dorcas, njoo, bado wajana wanakuhitaji. Ulize jirani yako, kina nani wanakuhitaji kwenye dunia yako? Dorcas wa jana walikuwa wanamhitaji. Wewe ulize jirani yako, kina nani wanakuhitaji? Haleluya. Anasemaje? Hamna mtu yoyote. Mwambie funguka katika jina la Yesu. Okay. Tuendelee. Raka para santalama. Tuende kwenye kipengele kingine kinasema faida, faida, faida. Andika tu hivyo faida, alafu nitakwambia cha kuandika. Faida, alafu mbele andika hivi: dhabihu za sifa huleta uwepo wa Mungu, kuponya mioyo na kuachilia nguvu za Mungu maishani. Dhabihu za sifa huleta uwepo wa Mungu, kuponya mioyo na kuachilia nguvu za Mungu maishani. Unajua, mtu anapokuwa anaachilia dhabihu za sifa, maana yake Mungu ataachilia uwepo wake mahali pale. Kwa maana nyingine ni kama unamvuta Mungu awepo sehemu fulani. Unamvuta Mungu mahali ulipo. Unauvuta uwepo wa Mungu uje mahali ulipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa uwepo wa Mungu ukija katikati yako, uwepo wa Mungu ukiwa kwenye maisha yako, hata kama ulikuwa umejeruhika, utashangaa kuna uponyaji moyoni. Utashangaa kuna uponyaji kwenye maisha. Utashangaa kuna furaha, utashangaa kuna amani, utashangaa kuna ujasiri, unashangaa kuna namna ya kuendelea zaidi na zaidi katika safari ya imani. Naomba usome Zaburi 33 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Zaburi 33 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Twende hapo.
Mpigieni Bwana vigelegele, enyi wenye haki.
Ndio.
Kusifu kunawapasa wanyofu wa moyo.
Yes.
Mshukuruni Bwana kwa kinubi. Kwa kinanda cha nyuzi 10, mwimbieni sifa.
Yes.
Mwimbieni wimbo mpya. Pigeni kwa ustadi kwa sauti ya shangwe. Kwa kuwa neno la Bwana lina adili, na kazi yake yote huitenda kwa uaminifu.
Haleluya. Watu hawa walipoachilia dhabihu za sifa, Bwana alifanya kazi yake kwa uaminifu. Na kazi ya Mungu mojawapo ni uponyaji. Anaponya, anainua, anabariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Naongea na mtu mahali hapa. Ndio kuna watu wengine wanasafiri wanarudi. Mungu awasaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Moja eneo muhimu sana, mwana wa Mungu, inabidi uwe makini sana saa ya ibada. Shetani anaweza kukutengenezea mfumo, unakuwepo mwili tu hapo, uelewi chochote. Lazima uwe makini mno. Kumbuka umeacha haya masaa mangapi kuendeleza shughuli zako nyumbani, umekuja hapa. Maana yake umekuja upokee kitu cha kiungu, umekuja usaidike, umekuja upate maarifa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana sasa? Kwa hiyo tumesema faida, dhabihu za sifa huleta uwepo wa Mungu, kuponya mioyo na kuachilia nguvu za Mungu maishani. Kuachilia nguvu za Mungu maishani. Mtu yoyote ambaye amejikita sana, madhabahu yake imejikita kwenye sifa, kwenye maabudu, huyo mtu huwezi kuta anatembea akiwa mkame. Hamna. Siku zote utakuta ni mtu ambaye anatembea katika uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu haukauki kwenye maisha yake. Lakini wewe angalia watu wote ambao kila siku wanaomba maombi ya vita, wanapigana na wachawi, yaani ni wakavu sana.
Hawajagunduaga siri ya mafanikio. Siri ya namna ya kushinda vita ni kuwa mtu wa kumtolea Mungu dhabihu za sifa. Haleluya. Wewe anza kila siku, jitengenezee mfumo labda wa kuomba maombi ya vita, yani unapigana na wachawi kila siku. I say baada ya muda utakuwa umekaukiwa sana. Kwanza utachanganyikiwa. Unajua namna ya kushinda Mungu ametutengenezea. Unakumbuka habari ya wale kina Yehoshafat. Wanasifu tu. Adui zao wanakuta siku ya kesho amekuwa maiti. Yaani walipata mbinu nzuri kwamba jamani, hapa namna ya kutoka kwenye changamoto ni sifa na kuabudu. Tafuteni waimbaji, tafuteni wapiga vinubi, wapiga vinanda, likawashwa. Mungu alipotazama, Mungu alipopokea dhabihu ya sifa akasema ni kina nani wanaowasumbua? Haleluya. Ni nani anayekusumbua mwanangu? Wewe hujafika hicho kiwango kwamba upate hiyo siri kwamba mimi kazi yangu ni kumfurahisha Baba, alafu kazi ya Baba ni kudili na wakora wakora wa kiroho. Wewe hujajua hiyo namna. Moja ya kitu ambacho Mungu akitaka kuambatana nawe ni namna wewe kuachilia dhabihu za sifa. Yeyote ambaye atakuja, kwa sababu Mungu, unajua sifa au dhabihu za sifa ni chakula cha Mungu. Sasa Mungu atajiuliza, nani anayeniharibia chanzo changu cha chakula changu? Nani anataka kuharibu? Huyo mtu atafuatiliwa. Anasema awagusae Masihi huigusa mboni ya jicho la Bwana. Haleluya. Kuna namna Mungu atakuwa anadili na watesi wako hata bila wewe kujua imekuwaje. Wewe kazi yako unapoenda tu mbele za Bwana wastahili, unaweza, hakuna kama wewe. Mungu anawashughulikia. Haleluya. Sasa kuna baadhi ya huduma, yani kila siku lazima waombe maombi ya kukata, kuua, na wengine wanatishiwa, mfano ndio mijusi hiyo, wamekuja ponda ponda. Yaani hapo utakuwa kichaa. Mungu atusaidie sana, kwa sababu anakutengenezea stress na kukosesha utulivu wa ndani. Unajua wana wa Mungu tunaye Roho Mtakatifu. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kukupa uelekeo namna ya kushinda vita. Kama Yehoshafat na hao watu hawa Yuda walipewa tu ufunuo wa kusifu na kuabudu wakashinda vita. Je, wangeanza kupigana kuomba maombi ya vita ya kupiga na sio namna ya wao kushinda kwa namna, yani kwa namna ambayo Roho Mtakatifu aliwaambia, maana yake wangesota kwenye vita. Mungu atusaidie sana. Wangeendelea kupambana na wangepigwa vizuri, kwa sababu hawajafuata mfumo au hawajafuata kodi za Roho Mtakatifu ambazo wanataka waweze kuvuka kwazo. Mimi ni shahidi kwenye maisha yangu, nimeona mara kadhaa ninapoachilia dhabihu za sifa mbele za Bwana, huwa mambo yanakuwa mepesi sana. Kunakuwa na wepesi mno. Haleluya. Kunakuwa na nini? Na unapoachilia dhabihu za sifa ndipo Mungu anasema na watu. Moja ya kitu Mungu anaheshimu sana ni kwenye eneo la dhabihu za sifa. Mungu anasema na watu. Haiwezekani ukashandarize mbele za Bwana, ukajiachilia mbele za Bwana, ukaumimina moyo wako, alafu Mungu asiseme na wewe. Mungu asitokee. Haiwezekani uwepo wa Mungu ukawepo alafu Unajielewa nachosema? Yaani umefanikiwa kubonyeza kitufe fulani, uwepo wa Mungu tayari, alafu eti asiwepo na asiwepo Mungu. Haiwezekani. Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naongea na mtu sasa. Kwa hiyo hakikisha tu kwenye hilo uko sawa sawa kwenye eneo la dhabihu za sifa, kutokea moyoni unaziachilia. Umetunza moyo wako vizuri, hakuna mawaa moyoni. Utashangaa siku kwa siku maisha yako yanakuwa ni maisha ya baraka sana. Sasa nataka tuangalie watu waliotoa dhabihu za sifa ndani ya Biblia. Watu waliotoa dhabihu za sifa ndani ya Biblia. Haleluya. Nitakuelezea kama watu wangapi hapa. Nafikiri kama watu wa 4 kwa siku ya leo.
Haleluya. Mtu wa kwanza, tufanye watu wa kwanza sasa. Paulo na Sila wakiwa gerezani. Paulo na Sila wakiwa wapi? Gerezani. Walipata siri kwamba ili Bwana atutoe kwenye hili gereza, tunapaswa tuanze kuachilia dhabihu za sifa. Tumtolee Bwana dhabihu za sifa. Amen. Sasa Paulo na Sila wakiwa gerezani walisifu na kuimba nyimbo za kusifu, kwa maana mbele za Mungu wakiwa wapi? Gerezani Filipi. Mungu atusaidie sana. Paulo na Sila walisifu na kuimba nyimbo za kusifu mbele za Mungu. Haleluya. Wakiwa gerezani wapi? Filipi. Mungu aliwatoa au hakuwatoa? Walitoka kwenye changamoto au hawakutoka? Matendo ya Mitume 16:25 mpaka 26. Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 25 mpaka 26. Twende hapo mara moja. Rasata. Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 25 mpaka 26.
Anasema, lakini panapo usiku wa manane Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu.
Yes.
Na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza.
Wafunga wengine hawakuwa na ufunuo. Wao wanasubiri mpaka wapewe dhamana na ndugu zao. Ila Paulo na Sila wao wanajua dhamana yao inatoka wapi. Kwa hiyo kule hazina ya mtu ilipo, moyo wake ndiko utakapofanya, utakapo kuwako. Waliamua waanze kufanyaje? Wanakata rufaa kwa kusifu, wanaomba. Ndio maana kwenye sifa unaweza shangaa watu wanasifu wanaangukia kwenye maombi. Sifu wanaangukia kwenye maombi. Haleluya. Wanamtukuza Mungu. Amen. Sasa Mungu kwa sababu ni Mungu anayependa kusifiwa, kutukuzwa, anasema yes, kina nani hao? Paulo na Sila ndio mko humu. Hili ni jambo dogo. Kwa sababu mmeweza kuachilia dhabihu za sifa, nafanya namna ya kuwatoa. Bwana Yesu asifiwe. Nafanya namna ya kufanyaje? Bwana Mungu akaifungua milango ya gereza. Wakatoka wale ambao walikuwa wanawatazama tu. Ndio maana hata kwenye maisha inategemea kila mtu ana ufunuo gani mbele za Mungu. Unaweza ukamwona mtu kila siku anasifu, anaimba, anacheza mbele za Bwana, ukamdharau, ukaona huyu naye maana anajichosha. Ndio namna yake ya kutoka. Ndio namna yake ya kufanyaje? Sasa wewe ambaye umekaa kidini dini unashangaa huko miaka na miaka hakuna hatua yoyote. Kwa sababu yamkini hawa wafungwa wengine labda walisubiri mpaka siku ya kupelekwa mahakamani. Wenzao wameshatoka. Yamkini hata msamaha wenyewe hawakupata. Subiri siku ya kesi. Hawa jamaa walijua kwamba sisi tunayemtumaini ni Mungu tu anaweza kututoa hapa. Sio Wayahudi, sio Warumi, sio ndugu zetu wa damu. Tuinue tu sifa, dhabihu za sifa mbele za Bwana. Na Mungu kwa sababu ni Mungu ambaye huwa anawatoa watu kwenye hali ya mateso, alipoona mioyo yao sema yes, hawa nawavusha. Haleluya. Umeanza kupata kodi sasa. Umeanza kupata siri. Haijalishi unapita kwenye changamoto gani, pata hii siri hapa. Hawa jamaa iliwatoa kwenye changamoto zao. Fikiria kwenye gereza, alafu gereza lifunguliwe milango usiku na limefungwa na makufuli. Na walinzi wamo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na walinzi wamo. Usifikiri kwamba hilo gereza halina walinzi. Mimi kinachonishangaza, wale jamaa wengine waliokuwa wamekaa pale nao wangepata ufunuo wakajiunga, nao wangetoka. Hivyo nakumbuka ile kesi ya yule jamaa msalabani. Alipopata ufahamu akasema, Yesu, naomba na mimi na wewe leo tuwe wote paradiso.
Ila lile lingine pale nasema, we kama ndio mwana wa Mungu jiokoe. Alikufa tu vizuri, na maana yake alipotelea vizuri. Halo. Sasa najaribu kuongea na wewe au kukufundisha kwamba siri za maisha au maisha yana siri. Ukiona mtu amepiga hatua kwenda sehemu fulani, kuna siri fulani zimemfanya aende mahali. Sasa ona Paulo na Sila kilichowatoa gerezani ni sifa na kuabudu, maombi tu. Wametoka, wametolewa, tayari wameshalipiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nina uhakika Mungu akimtoa mtu sehemu, hakuna mtu anaweza kumrudisha kwenye hatua aliyokuwepo. Unanielewa ninachosema? Mungu akihusika kwenye jambo la mtu, hakuna mwanadamu anaweza kukurudisha hapo ulipokuwa. Si ni Mungu anainua watu, humtoa mnyonge kutoka mavumbini, kutoka jaani. Sasa Mungu akikuinua, mwanadamu gani anaweza kurudisha hapo kwenye mavumbi tena? Paulo na Sila walipomfurahisha Mungu akafurahi, akawatoa gerezani. Hakuna aliyewarudisha gerezani. Yaani yeyote ambaye angeinuka kutaka kuwarudisha, Mungu angedili nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna mtu mwingine anaitwa Mfalme Daudi. Mfalme Daudi. Mfalme Daudi aliandika zaburi nyingi zilizokuwa dhabihu za sifa, akisifu katika nyakati za furaha na nyakati zingine ngumu. Amen. Mfalme Daudi aliandika zaburi nyingi zilizokuwa dhabihu za sifa, akisifu katika nyakati za furaha na nyakati ngumu. Yaani nyimbo nyingi ambazo unaziona Daudi ameandika, Mfalme Daudi ameandika, nyingi zimezaliwa kutokea kwenye dhabihu za sifa. Unajua waimbaji, ukimwona mwimbaji anaweza akatunga nyimbo au akatoa nyimbo ambazo zina mguso sana, ni mwimbaji ambao unakuta ana muda mwingi wa kukaa kwenye uwepo wa Mungu. Ukitaka kupata nyimbo zenye mguso zitakazogeuza maisha ya watu, uwe ni mtu ambaye unapata muda wa kuwa mbele za Bwana, unamtolea Mungu dhabihu za sifa, unamsifu Mungu, unaomba, unajinyenyekesha. Haleluya! Utashangaa nyimbo zinakuja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unapokuwa mbele za Bwana katika kumtukuza, kumsifu, huwa Roho Mtakatifu anaachiliaga nyimbo. Amen. Unaweza usiimbe nyimbo ambazo yamkini zimezoeleka, utashangaa siku hiyo Roho Mtakatifu anaachilia nyimbo. Unajua Roho Mtakatifu ana nyimbo nyingi. Anaweza kukupa albamu nyingi sana. Ila tu inategemea ushirika wako, inategemea mahusiano yako, namna unavyokaa mbele za Bwana, namna unavyopata muda wa kuwa mbele za Bwana, namna unavyotengeneza muda wa kuwa mbele za Bwana, namna ambavyo umetengeneza mfumo wa kuachilia dhabihu za sifa mbele za Mungu aliye hai. Haleluya. Mfano hizi moja ya zaburi ambazo aliziandika ni ile Zaburi ya 34 na ile Zaburi ya 103, ingawa zipo na zingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tuende tena tuone pointi nyingine. Wana wa Israeli walimtolea Mungu sifa au dhabihu za sifa baada ya kuvuka bahari ya Shamu. Wana wa Israeli walimtolea Mungu dhabihu za sifa baada ya kuvuka bahari ya Shamu, wakimshukuru Mungu kwa wokovu. Hii ni Kutoka sura ya 15 kuanzia mstari wa kwanza. Haleluya. Wana wa Israeli walimtolea Mungu sifa au dhabihu za sifa baada ya kuvuka bahari ya Shamu, wakimshukuru Mungu kwa wokovu aliyowatendea, namna alivyowatoa Misri, namna alivyowaokoa kutoka utumwani, alivyowatoa utumwani. Ni Kutoka sura ya 15 kuanzia mstari wa kwanza. Haleluya. Pia kuna mtu mmoja anaitwa Yona. Hii ni pointi ya mwisho. Yona. Kuna ndugu mmoja anaitwa Yona, Nabii Yona.
Nabii Yona akiwa kwenye tumbo la samaki la nyangumi aliahidi kutoa dhabihu ya shukurani na sifa akiwa tumboni mwa samaki, akitambua wokovu unatoka kwa Bwana. Amen. Yona aliahidi kutoa dhabihu ya shukurani na sifa akiwa tumboni mwa samaki, akitambua wokovu unatoka kwa Bwana. Yaani akiwa kwenye tumbo la samaki bado ufahamu wake na fokasi yake ilikuwa mbele za Bwana, kwamba hata kama niko huku kwenye tumbo la samaki bado wokovu wa kweli unatoka kwako Bwana. Kwa hiyo nitakayeweza kumtolea dhabihu za sifa ni wewe, nitakayeweza kumshukuru ni wewe Mungu uliye hai, nitakayeweza kumtukuza kwenye tumbo la samaki ni wewe Bwana, hakuna mtu mwingine. Yaani Yona hakuanza kuangalia anko, shangazi, ukoo wetu. Aligundua moja kwa moja kwamba namna ya uokozi wake, msaada wake utatoka kwa Bwana akiwa kwenye tumbo la samaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ni watu wangapi leo mtu anaweza akapitia changamoto fulani akaweka mtazamo kwanza mbele za Mungu, au akaanza kuwalilia wanadamu, alafu na wanadamu wanakuambia wewe, si siku zote ulituambia Mungu anaweza kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hujajuaga wanadamu kuna wakati wanakejeli. Anaweza kukuambia wewe, si ulisemaga Mungu uliye naye anaweza kukutoa hapo kwenye changamoto, mbona unaanza kutulilia? Mungu atusaidie sana. Sasa fikiria Yona akiwa kwenye tumbo la samaki, na sidhani kama alikuwa na simu kwamba anaweza kuwapigia watu wa Ninawi. Eti na yamkini hamna aliyekuwa anajua kwamba Yona hizo siku tatu zote yuko kwenye tumbo la samaki. Ni Mungu tu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanajua tu Yona ameenda kwenye utumishi. Kumbe Yona siku tatu zote yuko kwenye tumbo la samaki. Anapiga mfungo wa tatu kavu. Bwana nitakuinulia sifa. Bwana nitakutukuza. Haleluya. Naomba usome kitabu cha Yona sura ya 2 mstari wa 9. Yona sura ya 2 mstari wa 9. Yona sura ya 2 mstari wa 9.
Anasema, lakini mimi nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukrani. Nitaziondoa nadhiri zangu. Uokovu wangu hutoka kwa Bwana.
Wokovu wangu hutoka wapi? Sasa wakati akiwa kwenye tumbo la samaki anatambua wokovu wake unatoka wapi? Hebu msemeshe jirani yako, mwambie kuanzia leo weka mtazamo mbele za Mungu. Weka focus yako mbele za Mungu. Wanadamu wanabadilika. Wanadamu wanabadilika. Haleluya. Mimi nakwambia Yona hakuwa hata na simu ya kuwapigia kwamba jamani ni siku tatu sasa, leo ni siku ya tatu niko kwenye tumbo la samaki. Na hata angewaambia angewatengenezea stress. Wapi sasa tumfuatilie Yona? Wanaweza kufika mahali aliko. Hata wangeanza kumtafuta na merikebu bado asingempata. Yamkini wasingekuwa na system ya kutrack kwamba yuko hapa, yuko hapa, huyu nyangumi ndo Yona yumo humo. Bwana Yesu atusaidie sana. Maanake lazima wawe na vifaa kwamba wanaweza kumtrack Yona, waanze kufuatilia. Ni sawa na mtu ambaye ana simu, labda simu yake kuna mtu ameichukua sasa, labda kuna kifaa maalum kwamba unajua iko hapa, iko hapa, iko hapa, iko hapa, iko hapa, mpaka unaenda mahali ambapo ipo. Sasa Yona kwenye hilo tumbo la nyangumi, nani anaweza kumfuatilia ajue yuko wapi? Mungu atusaidie sana. Hapo ndipo Yona anasema mimi msaada wangu unatoka kwa Bwana. Nitakayeweza kumtolea dhabihu za sifa za shukurani ni Mungu tu, kwa sababu ya namna anavyoweza kunitoa wapi? Kwenye tumbo la nyangumi. Mungu atusaidie sana. Sema Mungu atusaidie kuelewa.
Wana wa Mungu, tunapojifunza mambo kama haya, tunataka tupate uelewa na ukomavu katika hali zote ambazo tunakutana nazo kwenye maisha. Mioyo yetu iwe imejengwa katika namna ya kumtolea Bwana dhabihu za sifa. Amen. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Tupo sawa sawa? Kwa sababu kila siku kuna mambo mapya, kuna vitu mbalimbali, kuna hali mbalimbali ambazo unaweza kukutana nazo, kuna changamoto unaweza kukutana nazo. Je, utaendelea kumtolea Bwana dhabihu za sifa au ndio itakuwa ukomo wako mpaka hali hiyo itakapotoka? Utakapovuka ndio ukumbuka kuomba, kumbuka kumshukuru Mungu, kumbuka kumtolea Bwana dhabihu za sifa. Bwana Yesu atusaidie kuelewa. Haleluya. Okay, naomba tuweze kuzungumzia sasa faida kuu za kutoa dhabihu za sifa. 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 Jambo la kwanza, kumfurahisha Mungu. Jambo la kwanza, kumfurahisha na faida ya kwanza hiyo ni kumfurahisha na Mungu afurahi. Kwa sababu Mungu akifurahi umevuka. Haijalishi uko kwenye changamoto gani, haijalishi uko kwenye nyakati gani, Mungu akifurahi na kuambia umevuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mtu ananielewa? Kama unataka uendelee kukaa kwenye hilo bonde, endelea kununa, endelea kuweka mgomo baridi kwamba Mungu, mpaka sasa hivi hapa sijaona chochote. Endelea kufanya hivyo, utashangaa. Hey. Ndio unakutana na mtu anakuambia, yani ni muda mrefu siwezi hata kuomba, siwezi kufanya chochote cha kiroho, yani naona nimekwama kabisa. Kilichoanza ndani ya mtu, kuna kitu kilianza, manunguniko, huzuni, uchungu, akakamatwa rohoni. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo tumeona faida ya kwanza ni kumfurahisha nani? Mungu. Haya, andika hivi: kutoa sifa wakati wa magumu ni dhabihu inayompendeza Mungu. Kutoa sifa wakati wa magumu ni dhabihu inayompendeza Mungu. Kutoa sifa wakati wa magumu ni dhabihu inayompendeza Mungu. Tumeona habari ya kina Paulo na Sila kwenye ile Matendo 16:25 mpaka 26. Ni watu ambao wanamtolea Bwana dhabihu za sifa, wanamsifu Mungu wakati wa magumu, alafu Mungu anapendezwa nao, anafanya njia mahali pasipokuwa na njia. Haleluya. Okay, point namba 2 kwenye faida kuu. Andika hivi: kujenga tumaini. Kujenga tumaini. Kujenga tumaini. Alafu mbele hapo andika, sifa huonyesha imani ya kweli. Sifa huonyesha imani ya kweli, ikithibitisha kuwa mtu anamtegemea Mungu hata wakati wa majaribu makali. Sifa huonyesha imani ya kweli ikithibitisha kuwa mtu anamtegemea Mungu hata wakati wa majaribu makali. Kwa hiyo nitakapokuwa namtolea Mungu dhabihu za sifa nyakati ngumu, moja kwa moja ninajenga imani. Yani kujenga imani, yani sina sehemu nyingine napoweza kuelekea kwenda kupata msaada ila kwa Bwana tu. Amen. Kwa hiyo inaonyesha moja kwa moja nimejenga imani yangu kwa Bwana kwamba hata katika hili bado nakukimbilia wewe, bado nakutumaini wewe, bado msaada wangu unatoka kwako. Haleluya. Lakini ukiona mtu nyakati fulani, nyakati ngumu amepindisha, ameanza kutafuta msaada sehemu nyingine, maana yake huyo mtu bado hajajenga imani kwa Mungu moja kwa moja. Kwa lugha nyingine, ili tujue wewe una imani, imani yako inathibitika wakati wa magumu. Imani haiwezi kuthibitika wakati wa raha tu. Imani inathibitika Kwa lugha nyingine, kuna mwimbaji alisema upendo unadhibitika wakati wa shida. Upendo pia ni swala la imani. Yaani naendelea kuamini wewe kwa sababu na Haleluya. Yaani sijaona mtu mwingine wa kunisaidia zaidi yako. Si kana kwamba hamna watu wa kuwakimbilia, si kana kwamba hamna wanadamu wa kwenda kuwaeleza, lakini kwa namna ambavyo nimejenga imani yangu, naanza kwanza na wewe Bwana. Nilikuwa naongea na mtu mmoja nikamwambia, watu wengi, mfano mtu akiugua huwa wanaanza na hospitali kabla ya Mungu. Wakiona imeshindikana kabisa ndo wanarudi kwa Mungu. Sasa Mungu ambaye ni wa mwisho wa maskrepa ni Mungu gani? Mungu anataka watu waliochoka. Yaani watu wengi wanamfanya Mungu kuwa wa mwisho. Anakuambia tuanze kwanza, mfano kama ikishindikana, mfano kwa kuna watu unakuta wameanza hospitalini, hospitalini ikishindikana wanaenda kwa waganga wa kienyeji. Jambo la mwisho kwambia tutafute na walokole. Lile kanisa si wanaombaomba pale. Hebu nendeni mkajaribu. Saa za mwisho ni mtu ndo akipumua anasikilizia ndo anapumua tena, ndo mnaletewa. Ukiwauliza vipi mmeenda wapi na wapi, yani watumishi tumetembea, tumeshajaribu. Yaani mpaka tumeona tuje sasa na huku. Na kumbe wangepaswa waanzie wapi? Kwa Mungu. Haleluya. Walipaswa waanze na Yesu kwanza, kabla mambo hayajadoda, kabla vitu havijawalemea. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana mwisho wa siku inakuja kuonekana kama Mungu hana kitu, kwa sababu mtu mwenyewe ameletwa ameshaisha huko. Ni kweli tunaamini Mungu anafufua, lakini heshima ya kumheshimu Mungu, lazima tumheshimu Mungu, tuanze naye wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuanze na Mungu awe wa kwanza. Kwa hiyo tumeona kwamba kujenga imani, sifa inaonyesha imani ya kweli ikithibitisha kuwa mtu anamtegemea Mungu hata wakati wa majaribu makali. Naomba tusome Zaburi 56 mstari wa 2 mpaka wa 4. Zaburi ya 56 mstari wa 2 mpaka wa 4. Alafu pia tutasoma Ayubu 27 mstari wa 10. Rasatapalabuskalamante.
Anasema, adui zangu wanataka kunimeza mchana kutwa.
Yes.
Maana waletao vita juu yangu kwa kiburi ni wengi. Siku ya hofu yangu nitakutumaini wewe.
Siku ya hofu yangu nitakutumaini
wewe.
Wewe. Siku ya hofu yangu nitakutumaini Wewe.
wewe.
Siku ya hofu yangu. Asemi siku ya hofu nitakimbilia wapi? Nikajifiche kwa ndugu zangu. Takutumaini wewe. Sasa hofu anayezungumzia hapa yamkini sio hofu kwanza ile ya nje ya usiku. Anazungumzia hofu ya ndani. Unajua kuna mambo yanaweza akampata mtu akaingiwa na hofu ya ndani. Hofu ya ndani ni mbaya sana. Achana na hii hofu ya usiku kwamba labda taa zimezimika. Unaweza ikawa ni giza la nje lakini ndani sio giza. Sasa ni hatari kukiwa na giza la ndani hata kama taa zinawaka. Unanielewa? Kwa sababu ile hofu ya ndani huwa inachanganyikana na mauti. Yaani mtu anaanza kuanza kufa kufa. Sasa katika hali hiyo hiyo bado huyu ndugu anasema atamkiri Bwana Yesu, atamkimbilia Mungu aliye hai. Amen. Ayubu 27:10. Ayubu 27:10.
Anasema, je, atajifurahisha katika Mwenyezi na kumlingana Mungu nyakati zote?
Je, ni kama swali anauliza, atajifurahisha katika Mwenyezi na kumlingana Mungu nyakati zote? Mwambie jirani yako, utajifurahisha katika Mwenyezi na kumlingana Mungu katika nyakati zote? Muulize, je, ataweza hivyo nyakati zote? Unajua kujifurahisha maana yake ni muda wote unakuwa mbele za Bwana. Yaani hakuna kitu ambacho kinaweza kukutenga na Mungu. Hakuna hali ambayo inaweza Kutenga na Mungu. Nyakati zote uweze kujifurahisha mbele za Bwana, yaani uwepo mbele za Bwana. Mtu mmoja anaitwa Ayubu, huyu jamaa aliweza. Haleluya, aliweza. Fikiria nyakati za Ayubu alizopitia, bado moyo wake ulikuwa mbele za Bwana, maisha yake alijitoa mbele za Bwana, alimaanisha mbele za Bwana. Haleluya, tupo sawa sawa. Kwa hiyo tunajifunza hapa kwamba hujenga imani, sifa huonyesha imani ya kweli, ikithibitisha kuwa mtu anamtegemea Mungu hata wakati wa majaribu makali. Haleluya, haleluya. Naomba tuende kwenye point nyingine, nasema ukombozi na nguvu. Ukombozi na nguvu. Hii ni faida kuu. Ukombozi na nguvu. Ukombozi na nguvu. Haleluya. Kupitia sifa mwanadamu hupata nguvu za kiroho za kushinda changamoto na kuvuta baraka za Mungu. Kupitia sifa mwanadamu hupata nguvu za kiroho za kushinda changamoto na kuvuta baraka za Mungu. Zaburi 37 mstari wa 6, mstari wa 4 mpaka wa 6. Zaburi 37 mstari wa 4 mpaka wa 6. Isaya 58 mstari wa 14. Mambo ya Nyakati wa Pili sura 20 mstari wa 21 mpaka 22. Zaburi 37 mstari wa 4 mpaka wa 6. Isaya 58 mstari wa 14. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 21 mpaka 22. Naomba tusome maandiko yote ili tuweze kuona hapo namna ya kusaidika mahali. Msomaji, naomba uchangamke sababu muda wangu hauruhusu kuwepo hapa saa hizi. Ulikuwa hujafungua mtumishi wa Mungu. Ni saa 12 sasa, sitaki watu wakae hapa. Shekala basutala. Zopala basanta. Raka pala basanta. Twende hapo, twende hapo, twende hapo, twende hapo.
Zaburi ya 37 mstari wa 16 anasema, kidogo alichonacho mwenye haki ni bora kuliko wingi wa mali wa
Zaburi ngapi? Zaburi 37 mstari wa 4 mpaka wa 6.
Anasema, nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako.
Yes.
Ukimkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini naye atafanya.
Yes.
Ataitokeza haki yako kama nuru na hukumu yako kama adhuhuri.
Umeona hapa, tumeona kwamba kupitia sifa, yani ukombozi na nguvu, kwa maana ya kupitia sifa mwanadamu hupata nguvu za kiroho za kushinda changamoto na kuvuta baraka za Mungu. Kwa hiyo tumeona hapa anasema utajifurahisha katika Bwana, alafu baada ya kujifurahisha katika Bwana kuna namna Mungu atatokeza haki yako, kuna namna Mungu ataachilia baraka kwenye maisha yako, kuna namna Mungu atakuwezesha hatua kwa hatua. Amen. Amen. Hiyo ndio siri ya kufanikiwa. Watu wote ambao unaona wamefanikiwa wana muda wa kwenda kwenye ibada. Kuna namna wametengeneza muda wa kwenda kuachilia dhabihu kwa Mungu aliye hai au kwenye miungu. Tuko sawa sawa? Kwa Mungu aliye hai au kwenye miungu. Angalia watu wengi ambao wamefanikiwa ni watu ambao kwenye eneo la ibada wametengeneza system. Yaani ikifika muda wa ibada Ataacha mambo mengine kwa sababu anaelewa siri ya kwenda kumfurahisha Bwana, ili Bwana amfungulie malango ya baraka, ili Bwana aachilie neema mbalimbali. Sasa wewe unakomaa kuanzia asubuhi mpaka usiku, yaani kwanza umenuna, hauna muda hata wa kwenda kuachilia dhabihu za sifa mbele za Bwana ili umfurahishe Mungu. Mwambie jirani yako, umeelewa hizi siri sasa? Haijalishi unaona mambo yamekuwa mazito kiasi gani, nenda mbele za Bwana, jifunze kuachilia dhabihu za sifa, jifunze kwenda kumwabudu Bwana, kwenda kumsifu Mungu. Hiyo ndio namna ya kupata ufunuo kwa ajili ya kwenda hatua kwa hatua ya baraka kwenye maisha yako. Haleluya. Naomba maandiko mengine utasoma nyumbani. Naomba usimame tumshukuru Mungu. Nitakupa homework ya kwenda kuyasoma ambayo hatujayasoma. Bwana Yesu asifiwe. Naomba usimame tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya neema yako Bwana. Asante kwa ajili ya neno lako la uzima. Ninakushukuru na kulibariki jina lako Mfalme wa falme. Heshima na utukufu ninakupa Bwana. Asante maana wewe Mungu umetulisha neno lako. Bwana, umetufungua macho ya roho ili tupate namna ya kuhusiana na wewe katika dhabihu za sifa. Baba, asante kwa sababu ya uponyaji kwenye ile eneo. Katika jina la Yesu Kristo, maisha yetu hayatabaki kama yalivyokuwa. Familia zetu hazitabaki kama zilivyokuwa. Uchumi wetu hautabaki kama ulivyokuwa, kwa sababu tumetambua siri ya namna ya kuteka baraka ni kuachilia dhabihu za sifa mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya ufunuo huu. Asante Bwana kwa ajili ya neema hii katika jina la Yesu Kristo. Amen. Shangilie Bwana Yesu.